Kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, taarifa mbaya kabisa ya kuhuzunisha kutoka kwa mashabiki wa WCB by the way ni kwamba bwana, chaneli tatu kutoka kwa wasanii wa Wasafi zimeweza kudukuliwa kwa mara nyingine tena. Jana tulikuwa na mtaalamu wetu na leo tutakuwa naye tena. Tutaweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuwakuta Mbosso, Rayvanny pamoja na Diamond mwenyewe, chaneli zao bwana zimeweza kudukuliwa. E bwana mtaalamu, vipi?
Bwana shwari, mambo vipi?
Shwari kabisa za tangu jana bwana.
Aisee, salama, Mungu anasaidia vizuri.
Sawa sawa. E bwana, jana tulikuwa wote hapo, tukazungumza kuhusiana na issue nzima za channel za wasanii tofauti tofauti kuhakiwa, na wewe kama mtaalam pia ukaweza kutueleza.
Ndio.
Na sasa hivi bwana, tena tumepata na tukio kubwa zaidi ni kwamba channel tatu za pale za wasanii wa Wasafi akiwemo Diamond mwenyewe, Rayvanny pamoja na Mbosso, zote tena zimeweza kudukuliwa.
Nimeona pia mpaka akaunti za watu wengine nje ya nchi huko zinadukuliwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka labda tunaweza tukahisi kwamba inawezekana hawa hackers, kama nilivyosema jana tulivyozungumza kwamba wanachokifanya wanakuwa wanatuma ile labda linki, una click, una install app bila wewe mwenyewe kujua.
Sawa. Sawa.
Sasa inawezekana kilichofanyika labda ni hicho, wakatuma labda hiyo linki, mtu akainstall bila yeye kujua. Sasa na tunafahamu kwamba mtaalamu wa digital wa WCB ni mmoja, yule Kim Kiando yule.
Sawa. Okay.
Sasa inawezekana kompyuta ambayo au device ambayo ilipata attack ni device yake Kim Kiando, na unakuta labda pale ndani kulikuwa kuna accounts za wasanii labda karibia wote au wote wa WCB, kwa sababu yeye si ndio mtaalamu wa digital pale.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa inawezekana ile device ya Kim imekuwa attacked, wale hackers wamepata access kwenye hiyo device, na hiyo device ina accounts labda karibia zote za WCB. Kwa hiyo ni rahisi kufanya au hackers kufanya attack kwenye account yoyote, kwa sababu wanakuwa, unakumbuka jana ulivyosema wanakuwa wamehack channel, nikakwambia hapana, wakitumia ile njia maana yake wanakuwa wamehack device yenyewe.
Okay.
Kama ni computer inakuwa imekuwa hacked computer kwa ujumla. Kwa hiyo kama walifanya hivyo wakahack computer, manake wanaweza kupata access kwenye kila kitu kilichopo kwenye kompyuta. Kwa hiyo kama kulikuwa na account mle ya Rayvanny ni rahisi kupata access, ya Mbosso ni rahisi, ya Diamond labda kama hivyo ni rahisi, ya Zuchu ni rahisi, kama zote zilikuwa kwenye device moja na kama walitumia njia hiyo ambayo nilielezea jana.
Okay. Ile ya kutumiwa email alafu anakuragai ubonyeze.
Email au message au vyovyote vile watakachokutumia. Yaani ni kwamba vyovyote utakavyofanya ili uweze kuinstall ile nani yao bila wewe kujua, programu yao bila wewe kujua.
Kwa maana yake kwa kusema hivyo, unaweza kwa mara nyingine tunaweza tukasema kwamba inawezekana zikaendelea tena na channel zingine ambazo ziko kwenye ile device endapo atakuwa ameattack device.
Yeah, of course kama channel zingine hizo accounts nyingine pia labda ya Zuchu ipo mule, ni rahisi kuwa attacked.
Sawa.
Kama sijui account ya Lavalava ipo mle kwenye device, ni rahisi kuwa attacked. Na hawa jamaa inaonekana wako advanced sana, yani wako vizuri. Tunaona kama kilichofanyika sasa hivi ni tofauti na kilichofanyika labda hizo siku ngapi zilizopita kwenye hiyo account ya nani ya Diamond Platnumz.
Sawa kabisa.
Unaona wamehack mpaka video ya mwaka juzi inaonekana imekuwa uploaded labda dakika 50 zilizopita au siku 3 zilizopita. Kwa hiyo ni kitu advanced sana, kwa sababu mtu ambaye ana access labda na account yako pekee, kwamba mtu umempa email yako au amekuhack, amehack to account, amehack email, anachoweza kufanya ni kufuta video, kuupload, kufanyeje, lakini sio kuifanya video ya miaka 3 iliyopita ionekane imepandishwa siku 3 zilizopita.
Sawa. Sawa.
Hicho ni kitu kigumu, ni kitu ambacho kipo kwenye system. Ambao wanaweza kufanya hivyo ni watu wa YouTube wenyewe, wenye platform wenyewe kule ndo wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama hawa jamaa wameweza kuingia na wameweza kuvuruga hivyo, ni kwamba wameattack hizo account, lakini wameattack mpaka system yenyewe kule, sababu kuibadilisha tu video ya mwaka juzi ionekane imeuploadiwa sijui siku 3 zilizopita.
Sawa.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezi kufanywa na creator, hakiwezi kufanywa na mtu mmiliki wa account.
Sawa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo
Nimeona pale video kama za Mbosso, video unakuta ni ina miaka kama 4 nyuma zilizopita, lakini unakuta ina dakika 6 imepostiwa pale.
ndo ninachokisema kwamba hawa jamaa wako advanced sana, wako vizuri. Na jana tuliona kwamba ile channel imerudi ya Diamond, lakini leo tena jamaa wamerudi.
Na sawa.
Kwa hiyo na of course kwa hiyo attack kama hiyo ni kwamba anayehangaika ni labda WCB, Kim, sijui Kiando na timu yake, lakini pia hata hawa watu wa YouTube wenyewe kule wanahangaika kwa sababu ni kitu ambacho wamepewa taarifa. Kwa hiyo kama hawa jamaa bado wanakuwa wanawatoa na bado wanarudi, ni kwamba wako advanced sana kiasi kwamba hata kule YouTube wenyewe ni kitu ambacho kinawasumbua, yani wanawaumiza kichwa. Sababu ingekuwa ni kitu rahisi tu, jana ile account imerudi, YouTube wenyewe angekuwa wameweza kufight na hawa jamaa, manake wasingeweza kurudi tena, lakini unaona wamerudi tena. Sasa tunashindwa kuelewa hapo kwa kweli, au inawezekana labda Kim mwenyewe au watu wa WCB hawajagundua chanzo.
Sawa.
Kwa mfano niliposema kwamba labda wameinstall ile program bila kujua, labda hawajagundua hilo. Kuna hizi program zikiwa ukiziinstall ni kwamba haionyeshi kitu chochote, haiweki icon pale desktop, labda utaona kuna kitu kipya kimeongezeka na nini. Hapana, yani ina install ndani na inajificha. Kwa hiyo kuitambua na kwenda labda kui-uninstall au kuiondoa, kuifuta ni kitu ambacho mpaka ufuatilie sana. Sasa inawezekana labda hawa WCB wanafanikiwa kuwatoa, lakini kwa sababu bado hawajafanikiwa kupata kile chanzo, labda kile kiprogram hawajafanikiwa kukipata, kwa hiyo jamaa wanakuwa ni rahisi kurudi, kwa sababu kitu cha kuwapa taarifa kipo kwamba jamaa wamebadilisha password, watakuwa wameweka hii, wana app yao kule kwenye device ya Kim, ni rahisi kuwapa taarifa. Kwa hiyo inawezekana wanafanikiwa kuwatoa, ila kwa sababu kile kitu ambacho ni chanzo bado kipo kule, wanapata tena taarifa, wanarudi tena. Kwa hiyo yani hili swala kidogo ni swala gumu, linahitaji utulivu wa hali ya juu kuweza kulitatua.
Nilikuwa najaribu kuona watu wengine kwenye comment wanasema ukiona channel na akiwa sana unatakiwa uambie wale jamaa watu wa YouTube ubadilishe email. Hiyo inasaidia pia.
Kubadilisha email inawezekana na inaweza kusaidia, japokuwa sasa ndo hivyo, ni kwamba vitu hivi vina levels. Hawa watu wana level, kuna haka wa kawaida, haka mkubwa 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 zaidi. Kwa hiyo kuna ambao ukihamisha channel kwa mfano ukaitoa kwenye email hiyo ukaihamishia kwenye email nyingine inasaidia, lakini kuna mwingine hata ukifanya hivyo haiwezi kusaidia kwa sababu anakuwa advanced, anakuwa na uwezo zaidi. Kwa hiyo ni kutegemea unapambana na mtu gani. Kama unapambana na mtu wa kawaida kumnani ni kitu rahisi sana, lakini kwa hawa inaonekana wako vizuri, wanawasumbua mpaka YouTube wenyewe.
Aisee, da, hiyo ni pigo kubwa sana aisee hiyo. Na nyie sasa kama watu wa MCN ili tatizo mnakabiliana nalo vipi ili wateja wenu pia wasipate kuathirika?
Yeah. Kwa sisi watu wa MCN issue kama hizo zikitokea, huwa lazima kwanza, kama nilivyokuambia, tunaadili kwanza na chanzo. Lazima tujue kwanza kilichosababisha hilo tatizo ni nini. Umeona?
Sawa sawa sawa.
Kama ni hiyo hapo, yani kitu cha kwanza ambacho sisi huwa tunashauri kwa mfano wateja wetu, inapotokea issue kama hiyo na tukafanikiwa kurudisha, huwa tunamwambia asitumie tena ile device kwanza ambayo alikuwa anatumia mwanzo, asiitumie kabisa. Na kama ulivyosema ni kuhamisha hiyo channel, tutaweza kuihamishia kwenye email nyingine, tunaweza tukaihamisha ikakaa kwenye email zetu sisi, ikawa chini yetu kwanza, tukamwambia yeye mhusika mteja wetu abadilishe device